Well, the ongoing wrangles between Labour CS Kazungu Kambi and COTU Secretary General Francis Atwoli have now moved to the streets because protesters took to the streets earlier today, that's in Kakamega, over the COTU Secretary General Francis Atwoli's presence in the National Social Security Fund Board.
That's right, and the demonstrators thronged the streets of Kakamega against what they called the harassment of a people's champion.
At some point, traffic along the Kakamega-Mumias highway came to a standstill. The residents taking issue with the manner in which Atwoli and the Federation of Kenya Employers CEO Jackline Mugo were ejected from the NSSF board.
While the industiral court has temporarily suspended Labour Cabinet Secretary Kazungu Kambi's notice retiring Atwoli from the board.
Kuunga vyama za wafanyikazi. Na sisi, it is not the responsibility of the cabinet secretary to appoint the representative of workers. Yeye kama haja yake ni ku loot pesa kutoka kwa NSSF, you should know that hiyo ni contribution ambayo inatoka kwa wananchi wa Kenya.
Yes.
Na sisi kama wananchi wa Kenya, we have our own choices and we've made Atwoli our choice.
Ya Kazungu Kambi kwa sababu yeye anataka kuingilia mambo ya COTU kufukuza Atwoli, na sisi tumeona kuwa na mambo nyingine nyuma yake. Kwa hivyo sisi tunapinga na tunakataa hayo mambo.
Na mahakama kuu kwa kumrudisha Atwoli katika kazi yake, na sisi tunafurahi kwa sababu nchi hii ya Kenya inataka watu waaminifu na wanataka watoe Atwoli kwa sababu wanataka waibe pesa katika NSSF. Na tunasema hivi, rais wetu, kama huwezi kuingilia haya maneno, itaonekana kama wewe ni mmoja ambaye unasaidia ufisadi uendelee katika nchi yetu.